Wanasemaga kwamba mkikaa muda mrefu kwenye mahusiano especially ya ndoa, mnajikuta mnaanza kufanana, yani automatically tu kadri siku zinavyozidi kwenda ama kadri miaka inavyozidi kuongezeka ya ninyi kuishi pamoja, mnajikuta kuna vitu ambavyo mnaanza kufanana, si kwa habari ya tabia tu, bali hata kwa upande wa muonekano. Nazungumzia sura, unamkuta mke amefanana na mume, unamkuta mume amefanana na mke. Hadi mkitoka huko watu wanasema hivi hawa ni mke na mume, ama mtu na pacha yake, ama mtu na dada yake, ama mtu na kaka yake, kwa namna ambavyo mnavyokuwa mmefanana, alafu hapo hapo mwaunganisha ama muambatane na watoto wenu. Kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo linapendeza. Hope hata wewe pia umeshawahi kukutana na wanandoa wa namna hiyo ambao wamefanana fanana sura. Kwa kweli hata mimi nilivyoanza kukua mpaka nikawa nauliza, hivi mbona hawa wanakuwa wanafanana? Ndio nikaambiwa yani automatically tunakuwa hivyo mkikaa muda mrefu kwenye ndoa, sio kwenye mahusiano ya kawaida tu, ila kwenye ndoa zaidi. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwake Harmonize pamoja na Kajala. Sijui ndo wanapendana sana wenzetu hao, wameanza kabisa hata kufanana. Kuna vijitabia tabia, lakini hata sasa hivi watu wanasema sura nao wameshaanza kufanana, na hata wao wenyewe sasa hivi wameshaanza kuitana mapacha. Jamani, Kweli ndege wafananao huruka pamoja, na ni kweli wewe hauwezi ukakutanishwa. Yaani ukiona umekutana na mwanaume ama mwanamke ambaye unaona kabisa hapa sina amani, unaona kabisa mbona kama hatushabiani, yani lugha haziendani. Kuna kitabu kinaitwa the Five Love Languages. Ukikisoma hicho kitabu utaelewa ni kitu gani nakizungumza hapa. Kuna namna fulani hivi ya ninyi, yani kuna vitu ambavyo lazima tu kwenye mahusiano mnajikuta wote mko hivyo, basi hapo jua kwamba umempata yule soulmate wako. Lakini ukiona haviko tofauti tofauti huko, basi jua kwamba hauko mahali salama. Na ndio maana pengine Harmonize alikuwa anamlilia Kajala wake usiku na mchana, kwa sababu alikuwa ameshaona kabisa kuna vitu ambavyo tunaendana, kuna vitu ambavyo tunafanana. Hakika nikikaa na huyu mtu kuna vitu ambavyo ni yani nitazidi kujengeka kwa namna moja ama nyingine. Sasa ni kwa nini nazungumza haya yote? Kuna video ambayo bila shaka ni Harmonize alishare kwenye Insta story, I mean Kajala alishare kwenye Insta story siku ya jana usiku, na ni video ambayo tayari imeshaanza kusambaa sambaa kwenye baadhi ya page huko, namna ambavyo walivyo hapa. Ukiachana na mavazi sare waliovaa, wote wamevaa black, wengine wanasema eti walikuwa wametoka kanisani kwa sababu ni siku ya Jumapili, unafahamu. Yes, lakini sio issue kubwa. Issue kubwa ni namna ambavyo hapa walivyokaa. Harmonize unamuona ametulia kabisa, kuna kitu alikuwa anakitazama kwa makini ama ana focus nacho kwenye TV bila shaka, lakini Kajala alikuwa zaidi anachukua hiyo video. Baada ya Harmonize kugundua kwamba Kajala anamchukua video, yes, kuna vitu fulani ambavyo ameviongea, alafu Harmonize ni kama akamwambia neno fulani vile utana, akamwambia mi sitaki bana. Yaani hata the way anavyoongea unaona kabisa ni namna ambavyo ni kama madeko madeko hivi fulani ambayo Kajala sometimes huwa anayo. Unajua Kajala licha ya kwamba umri ni mkubwa, lakini ana vile viashiria sheria kama vya bado bado bado, yani unajua utani, sauti yake na kadhalika. Kwa unaona kabisa ni jambo ambalo watu wengi sana limewapendeza mpaka imeweza kuwekwa huku watu wamecomment wanasema jamani, hakika mimi niko single, sipendelei mahusiano wala si shabiki wa mahusiano ya watu, lakini hapana, kwa kweli hii couple inaniinspire, natamani kila siku nizidi kuiangalia kwa sababu ya vitu ambavyo wanavifanya. Unaona kabisa wanafanana fanana, yani wanaendana endana hadi vijitabia vya Kajala sasa hivi vimekuja kuja kwa Harmonize. Harmonize, unaona watu wanamwambia Harmonize siku hizi umekuwa smart boy, yani ukitoka una shine, unapendeza na mambo mengine kama hayo. Haijatosha hapo, unafahamu kila siku lazima waende gym. Kwa hiyo hata hii post pia aliweza kuishia Kajala ni ya usiku ule, Harmonize I mean, ni ya usiku ule ule walienda gym, wanaendaga gym jioni mara nyingi sana. Kwa aliweza kuishare hii hapa ambayo yeye, unajua mkiwa watu wawili mnafanya mazoezi pamoja, kwa kuna ile namna fulani vya kumwangalia mwenzako ama ya kumsimamia. Kuna siku niliona Kajala hadi alikuwa anatamani kulia. Yaani ni lazima uende raundi zote, inakuwa inaleta hamasa kuliko ukiwa mwenyewe unaweza ukajitegea, lakini ukiwa na mwenzio ambaye naye pia licha kwamba anakupenda, hapendi umie, lakini ndio hivyo, ukija kwenye swala la mazoezi ni lazima kukazania. Yani ikija kwenye swala la jambo zuri kwa manufaa zaidi ya afya ama chochote kile, ni lazima mtu anakukazania. Kwa hapa ni kila mmoja Kama na trainer wake. Huyu anakuwa na zamu yake ya kufanya hivi, huyu anakuwa anamhesabia na hivyo. Kuna hii akaandika she is my inspiration, kwamba alikuwa anamhesabia vile anavyofanya yale mazoezi nini. Kuna hii nyingine akaandika love you twin, akamwambia Kajala wake kwamba nakupenda pacha wangu. Na ni kweli sasa hivi wanaenda sambamba kabisa, kila sehemu na wakuta wote, vitu ambavyo amevifanya Harmonize anavifanya Kajala. Yaani unaona kabisa kuna bondi kubwa sana kati yao. Kwa akamwambia kwamba anampenda pacha wake. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Harmonize anajua kabisa kwamba yani ameshaanza kuona viashiria vya kufanana kati yake yeye pamoja na Paula wake na Kajala wake. Can you imagine, ni miezi michache sana, ama tuseme tangu arudiane naye kwa kipindi hiki ni kama hata miezi miwili bado haijakata. Yes, yani hata miezi miwili bado haijakata, lakini unaona kabisa na wao ni dhahiri wanafanana fanana fulani hivi. Ndio maana akaandika hapa kwamba nakupenda pacha wangu, yani anampenda zaidi pacha wake ambaye ni Kajala. Na hiyo video pia ameweza kuishare hata Kajala kupitia kwenye Insta story yake. Hapa ni mazoezi kila sehemu wanaambatana hawa kama kumbi kumi, na ndio hivyo wanaishi pamoja basi hadi raha. Kwa hiyo namna ambavyo watu wanazidi kuona hivyo vitu, yani jamani, unaona kabisa kwamba ni mfanano wa hali ya juu. Yani hata ukihesabia mwaka kwamba ni watu ambao wamekaa mwaka, hamna mwaka kwa kweli, si kwamba wanafikisha mwaka. Hata ukipiga mahesabu ya yale mahusiano yao mara ya kwanza waliokuwa nayo yakakatika, yale yalikuwa ni ya miezi mingapi tu, yani hata miezi mitatu hayakufika yakaweza kuvunjika, wakakaa kipindi cha mwaka mmoja bila mahusiano. Sasa hivi wamerudi hata miezi miwili bado. Kwa ukijumlisha ile na hii hapa, kusema kwamba wamekaa kipindi kirefu kiasi hiko mpaka kuzidi kufanana, hapana. Lakini pale unapoingia kwenye mahusiano na mtu wako sahihi kabisa ambaye ulipangiwa kwa ajili yako, maana Mwenyezi Mungu alisema nitakupa wa kufanana naye. Kwa hakika mwenzetu Harmonize tayari ameshampatia wake wa kufanana naye, na Kajala ameshapatiwa wake wa kufanana naye. Si ngoja tuendelee tu hapa kubwabwaja, lakini wenzetu yao ndo hivyo yashawanyokea. Huyu hapa anasema sijawahi kuwa shabiki wa mahusiano ya watu, mimi niko single mwaka wa 10, ila hii kapo nimeipenda. Huyu anasema dadeki washamba wamependeza sana, mapenzi bila aibu yanapendeza. Na ni kweli mapenzi yao yani ni hawayafichi, yani wamekuwa ni watu wa hivyo. Wengine wanaona kama ni ushamba, lakini unaona namna ambavyo inazidi kuwa inspire watu. Huyu anasema hii kapo pekee ambayo haija rekodi nyimbo ya Zuchu, yani ni kapo pekee ambayo haija rekodi nyimbo ya Zuchu ile ya Fire, kwa sababu ile inahusiana na kapo. Wanasema hili penzi linanifanya nione sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa kweli mambo ambayo anayafanya hawa watu, naweza kusema jamani, mimi mbona huko nilipo sifanyiwi, hatufanyiani haya mambo, ama mimi huko niko shule, sio mahusiano haya. Yes, yani ukiwa na mtu unajiona kabisa kwamba hapa nipo kwenye mahusiano na kadhalika. Huyu alicomment hapa akasema kwamba ndo walichokuwa wanakitaka. Unaona, ndo walichokuwa wanakitaka. Wanasema huu mwaka bora uishe tu. Naona wewe anasema shikamoo mama Pau, kama mwanafunzi wa primary hiyo mideko. Aha, wanasema nimecheka hatari, mapenzi utoto kweli, alafu utamu kama huu mkiachana lazima mpashe hadi mrudiane. Yes, eti alafu akacheka. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo hivyo, watu wanazidi kulipenda, na hivyo tayari wameshaanza kuwa kama pacha, licha ya kwamba wenzetu hawajakaa muda mrefu kwenye mahusiano, lakini hivyo viashiria vya kufanana kwenye tabia sasa hivi bado kidogo tu kuwe kwenye sura, kwa sababu hao watu unaona hata urefu, I mean, vimo sawa, wote ni wafupi wafupi, yani wamependezana tu na kadhalika, miili ile japokuwa kidogo Paula, I mean Kajala ni mnene mnene, lakini sio kwamba yani hawajamechi ama hawajaendana. Yani unaona kabisa kwamba wameendana, kuna ile miendano ukiachana na umri, lakini wameendana kabisa. Wanasema hebu mtupumzishe basi tusherehekee ubingwa. Wanasema shida mkiachana huwa mnaachana vibaya sana. Wanasema huu mwaka bora uishe tu, maana mambo ni mengi. Wanasema kumbe hamjaelewa, leo Konde kaenda kusali na si kuswali. Anamaanisha kwamba Konde leo alienda kanisani. Anasema nilivyo mchawi eti moyoni nasema mtaachana tu, roho ya pepo toka, usinichonganishe na hamo kaka. Kwa hiyo yeye anasema yote kayataka Zuhura. Sasa hapo anyway, kwa hiyo hivyo ndivyo comment zilivyo jamani. Mimi sijui kwako unaona nini ukiwatazama hawa watu, lakini hakika wameshaanza kufanana, hata wao pia wameshalijua hilo, na ndio maana wameshaanza kuitana mapacha. Yes, Harmonize anamwambia Kajala love you my twin, anampenda pacha wake, na mapacha always kama sio kufanana sura basi kila sehemu wanakuwa hivyo, yani Makumbikumbi watu wawili bana, yani mambo vijitabia tabia vya mapacha na wao wanavyo. Achilia comment yako hapo kama bado unazidi kulifurahia ili penzi, lakini usisahau kusubscribe na kutana notification bell kwa habari nyingine zaidi. Mary Joseph.